Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja ya jambo ambalo linaonekana kusumbua sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni ule ugomvi ambao umezuka kupitia mitandao ya kijamii baina ya mfanyabiashara Fahyvanny ambaye ni mpenzi wa msanii Rayvanny, lakini pia na mfanyabiashara Niffer, ambapo tunafahamu sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na jumbe za kutoleana namba kati ya Fahyvanny lakini pia na Niffer kupitia mitandao ya kijamii. Utata ulianza pale ambapo Fahyvanny alikuja na vazi lake ambalo alikuwa akilitangaza kupitia mitandao ya kijamii, vazi aina ya abaya, ambapo tunafahamu ni moja ya mavazi ambayo yamekuwa maarufu hususan katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni moja ya vazi ambalo limekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukipita kupitia maeneo mbalimbali utakutana na neno abaya abaya ambalo limekuwa likiandikwa kupitia sehemu mbalimbali. Sasa Fahyvanny tunafahamu yeye anajihusisha na uuzaji wa mavazi lakini pia vitu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Sasa alikuja na aina tofauti ya vazi hili hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutangaza bei yake kwamba ni milioni 1 tu unajipatia vazi hilo ambalo limetengenezwa vizuri kabisa ama kudizainiwa vizuri kabisa. Lakini haikupita muda mrefu Niffer naye akaja na vazi ambalo linafanania na vazi ambalo Fahyvanny alikuwa akilitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani ukiyatazama mavazi ni design moja, yani ni mavazi ambayo yanafanana. Lakini utofauti ambao alikuja nao Niffer ni kwamba Niffer vazi lile pale alikuwa akiliuza Tanzania shillings 300,000. Sasa utata ndo ulianza hapa. Fahyvanny yeye analiuza milioni 1, lakini Niffer yeye analiuza 300,000. Hapo kwa akili ya kawaida utaona ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati. Sasa walimwengu kupitia mitandao ya kijamii wakaona kama ni kama vile Niffer amekuja na biashara hii hapa kwa lengo la kuiua ama kuipunguza nguvu biashara ya Fahyvanny ambayo alikuwa wa kwanza kuitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama tunavyomfahamu, Mange Kimambi ni moja kati ya mwanamitandao ya kijamii ambaye yeye bwana akali kimya vitu ambavyo wanaona kabisa na uwezo wa kuvitolea maelezo. Sasa Mange Kimambi amekuja na picha ya Fahyvanny lakini pia na Niffer na kuisindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: inabidi tukubaliane tu kuwa Niffer ana matatizo either ya akili au roho, ila sio mzima Niffer. Mnashangaa alichofanya kwa Fahyvanny, kwani amkunoti kuwa jana niliposti ile screenshot kuwa nimepata milioni 63 views last month yani ilikuwa ni miezi miwili iliyopita, na yeye akaposti yake inaonyesha akapata over 100 million views. Yani ili mradi tu ajichomeke sehemu alafu aonyeshe yeye yuko juu zaidi ya mwingine. Yani Niffer mwanzoni nilidhani ana ushindani wa kibiashara, ila nimerealize ni ana roho mbaya tu, ndio kitu ambacho kinamsumbua. Yani dada ajui kutulia na biashara moja akaikuza, yeye ni kurukaruka tu kama bisibisi, ili mradi avuruge biashara za watu wengine. Yani Niffer afanyi biashara for herself, yeye anafanya biashara za kutafuta sifa kwa watu. Nimerealize kuwa hata kipindi yeye na Resti Bura wanagombana haikuwa ushindani wa kibiashara. Huyu binti ni kivuruge tu, hana cha biashara wala nini. Mshaurini abadilike before it's so late, na kawashwa na biashara Fahyvanny, sababu Fahyvanny is real coming up na biashara zake, na kaanza kuwa competition kwake, so anajaribu kumharibia however she can. Jana ndo nilichoka kabisa, niliposti kuonyesha views na yeye akaposti ya kwake, ili mradi tu kuja kuleta ushindani. Yaani Niffer ana ushindani wa kishamba, kila kitu anataka yeye ndo awe kamzidi fulani. Yaani Niffer ni mhaya piwa, anapenda masifa ya kipuuzi. Kuona watu wanafuturisha haswa Wasafi, eti na yeye anafuturisha. Yaani hataki kupitwa na jambo. Mtu mwenyewe ajelewi hata yeye ni dini gani. Akitongozwa na mapasta huyo kanisani anarusha mamikono juu kuomba, akimpiga huyo anarudi kwa mumewe, anaendelea kuwa Muislamu. Yaani mpaka dini anashindwa kutulia na dini moja. Sasa huu ni ujumbe mrefu ambao Mange Kimambi amekuja kuposti kupitia ukurasa wake Instagram. Ni wazi akimshutumu Niffer kwa lile ambalo amelifanya, lakini pia akatoa baadhi ya mambo ambayo Niffer alishawahi kuyafanya. Sasa ni kwa lengo la kuwasanua Tanzania kwamba wasimzingatie, acha waachane naye kutokana ni mtu ambaye amekuwa aturii sehemu moja. Bana, mimi ni Jackson Jambele na hapa ni Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali.
Ganganas Info Channel. Subscribe now.